Ni patashika nguo kuchanika, lakini mnyama alihitaji ushindi wa aina yoyote ile. Mkwaju wa penalti uliopigwa na Shomari Kapombe unaitanguliza Simba kwa bao 1-0 dhidi ya Orlando Pirates. Makocha walikuwa na haya ya kusema.
Today it was very tough for us create any chance. Even clear, I remember one of Morrison.
Leo ilikuwa ni ngumu sana kwetu. Tumetengeneza nafasi nyingi, tena nyingine nafasi za wazi. Nakumbuka nafasi aliyoipata Morrison kipindi cha kwanza dakika za mwisho. Nakumbuka penalti, lakini pia nakumbuka mipira miwili ya adhabu ndogo tuliyoipata. Kusema kweli tumekuwa na nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia kwa sababu ya ugumu wa mechi pamoja na ubora wa timu pinzani.
We didn't create many chances because the difficulty of the game was huge and the quality of the opponent.
We wanted to score today. One, when we were go down with that penalty, we had to try and
Tulihitaji kufunga leo. Baada ya wenzetu kupata penalti, tukajitahidi kuendelea kutafuta goli. Tukafanya mabadiliko machache ili kuboresha ngome na kwenda mbele. Nilifikiri ingefaa lakini hatukuweza, na nafikiri hilo ndiyo tatizo ambalo inabidi tulirekebishe mbeleni. Kusogea zaidi langoni na kuongeza nafasi za kufunga, nafikiri hilo ndio tutalizingatia zaidi katika mchezo wetu wa nyumbani.
have an opportunity in our home country.
Mashabiki wana imani kubwa Simba inakwenda kufanya maajabu ugenini.
Lakini matokeo kama Mungu amepanga ni moja, basi ni moja. Sisi tunashukuru tumepata matokeo na hapa nyumbani hatujawahi kupoteza mechi yoyote. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, tuende kwao tukafanye maajabu, sio kesi.
Definitely wanaweza kwa sababu unajua huu mpira sasa hivi ni wa high level. Quarter final tunazungumzia. Quarter final is no joke kwa sababu timu zote zinazoingia ni timu kubwa, ni timu kali. Kwa hivyo ushindi wa bao 4-3 yani sio rahisi namna hiyo. Kwa hivyo naona kwa sababu wa jamaa wakirudi nyumbani na wao watakuwa na wasiwasi, watacheza kwa kujihami pia ili Simba wasipate goli, kwa sababu Simba wakipata tu goli maanake watakuwa na mzigo mzito wao. Kwa hivyo watakuwa wanazuia Simba asipate goli la ugenini, lakini at the same time na wao watataka washambulie ili wafanyaje, ili wapate na wao bao la kusawazisha kule kwao. Kwa hivyo bado ni mchezo wa wazi, Simba bado ana nafasi.
Simba inatinga nusu fainali na tena inatinga nusu fainali ugenini. Kibabe tena nakwambia. Nakwambiaje? Hii tarehe 17 hii. Narudia haya maneno kuyaongea, Simba anatinga nusu fainali ugenini. Unasikia?
Hiyo mechi nataka icheze mida ya saa 4 kwa sababu Simba tupo mashindano ya kimataifa, tukicheza mechi kama tupo UEFA vile. Tunapompiga mtu kimataifa tunampiga mechi ya saa 4. Kipindi hicho Yanga amelala na koroma.
Simba ni hatari anavyokuwa kwa Mkapa, usimchezee sharubu. Simba tunatinga kibabe nusu fainali.
Naam, mtazamaji wa TBC1, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao leo hii basi wameondoka na furaha, wanakwambia kimoja kinawauma. Na kikubwa zaidi ambacho tumekiona leo ni mpira safi uliochezwa, kandanda safi, na bao la penalty la Shomari Kapombe limeweka mbele katika hatua ya kufuzu nusu fainali kombe la shirikisho Afrika. Ni Simba tena watakwenda ugenini kucheza dhidi ya Orlando Pirates. Dakika 90 zitaamua nani anakwenda nusu fainali kombe la shirikisho. Kutoka hapa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Hamisi Olela, TBC.
Safi kabisa.